Hallelujah. God bless you so much. Neema ya Bwana ikaweze kuzidi, Mungu atutetee. Jehova Mungu atupiganie katika jina la Yesu Kristo. Ya langu ni Apostle Wisdom. I'm coming to you to preach the gospel and to speak the word of grace and blessing unto you katika jina la Yesu Kristo. Ujumbe wetu wa siku ya leo ni kwamba we inquire from the Lord. Ya kwamba tukaweze kuuliza kutoka kwa Mungu. There is always grace when we inquire from the Lord. Na kuna mambo mengi watu wanapitia katika maisha mazito, mengine mambo mepesi, ni kwa sababu they never inquired from the Lord. Na siku ya leo nataka tuangalie katika kitabu ya First Samuel, First Samuel chapter number 23, by the grace of God. Na ni vizuri pia kama Wakristiano na watu wa Mungu tukaweze kuwa na tabia ya kuuliza kutoka kwa Mungu. It's always good to inquire from the Lord. Unajua Joshua alishindwa vita katika Biblia kwa sababu wakati aliangalia Ai, aliona Ai kakiwa kajiji kadogo sana, na Joshua akalinganisha uwezo wake na uwezo wa Ai. Na Biblia inasema ya kwamba wakati alienda Ai alipigwa sana, alipigwa sana. Kuna vita mingi tumeshindwa katika maisha haya ni kwa sababu hatukupata neema ya kuinquire from the Lord. Never underestimate the powers of your enemy. And never underestimate, I repeat again, the powers of your enemies. Ile shida kubwa watu wanapitia ni kuunderestimate ya kwamba unajiangalia wewe mwenyewe na unaangalia situation. Kuna watu wengi wamejaribu kujenga mjengo haukufika mwisho. Kwa sababu waliangalia tu mali yao, wakaangalia pesa zao, lakini hawakuangalia the spiritual aspect of it. Na wakati walianza, wakaanza vizuri sana, lakini hiyo project ikafika mahali ikasimama, kwa sababu they were not able to inquire from the Lord. When we inquire from the Lord, we receive what we call divine direction. Divine direction. What are you supposed to do at what time? The procedure and the way to go about it. Bwana Yesu asifiwe sana. Because sisi kama Wakristiano, we don't walk by sight. We walk by faith. I repeat again, we don't walk by sight. We walk by faith. So that means kwa sababu ya imani, because of faith, we must really inquire from the Lord. And we must really seek for divine direction and guidance from the Lord. We must seek for divine guidance and direction from the Lord. Na tutaona ya kwamba katika maisha ya Daudi, kila wakati Grace Minor, David would always inquire from the Lord. He always inquired from the Lord. I've seen people wameanza safari vizuri, lakini haikumalizia vizuri. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya self confidence. Self confidence kumaanisha nini? Ya kwamba watu wakajipangia kila kitu bila kumhusisha Mungu, na hapo ndio shida huwa inaingilia, ya kwamba unaweza kuwa na uwezo kama mwanadamu, unaweza kuwa na nguvu kama mwanadamu, unaweza kuwa na knowledge kama mwanadamu, lakini ukose ile hekima ya Mungu ambayo Biblia inasema ya kwamba ujinga wa Mungu unazidi uelevu wa mwanadamu. Nikaweza kurudia tena ya kwamba ule ujinga wa Mungu dila ndila unazidi uelevu wa mwanadamu, na ndio maana ni muhimu sana wakati people they inquire from the Lord, wanauliza Mungu. Unajua hata kama katika hizi hali za kuoa na kuolewa zinakaa hali watching from Mombasa, Ndila Ndila, Mungu akubariki. Na nilikwambia the other day, naona Mungu akikuinua sana Ndila Ndila. Endelea kumtumainia Mungu, endelea tu kujiachilia kwa Mungu Ndila, endelea tu, endelea tu, Mungu atakusaidia. Nikakwambia the other day ya kwamba ninaona mlango mkubwa umefunguka katika maisha yako, na mimi wasiongei tu for the sake of kuongea Dila. Tarehe sitaki kuitaja kwa screen, lakini nakuja Mombasa by the grace of the living God, ya kwamba kuna mambo yanaonekana katika maisha ni mambo madogo sana, ni mambo madogo sana. Nilikuwa naongea kuhusu mambo ya kuoa na mambo ya kuolewa, na ukiangalia maisha ya Abraham, aliita mfanyikazi wake na akamweleza ya kwamba mtoto wangu amefika kiwango ya kufanya nini, ya kuoa. I'm going deep very shortly. Ya kwamba amefika kiwango ya kuoa, na akaambia mfanyikazi wake ya kwamba Hivi ndivyo ambavyo utafanya, ya kwamba utachukua ngamia, na akampatia instructions ambazo alimpatia, lakini akamweleza ya kwamba naye Mungu awe pamoja na wewe wakati ambapo unaenda, ya kwamba Mungu akaweze kuwa pamoja na wewe. So that means ya kwamba if God is not with you, Ndila, hebu share the program, Ndila. If God is not with you, you can share into all the groups. Share zaidi ya 30 groups. Unaweza share zaidi ya 10 groups, wewe ambao unanisikiza. Unaweza share zaidi ya hata 100 groups, na Mungu atakubariki, kwa sababu hii ndio njia tu ambayo ya kufikia watu wengi. Kuna watu wameangalia Apostle Wisdom wamemkosa. Nimepokea simu mingi sana kutoka Dubai, wengine kutoka Saudi Arabia, kila mahali, kwa sababu kuna mtu ambaye alishare the program, na katika kushare kule program nikafikia yule mtu ambaye hakuwa rafiki wangu na sikuwa ninamjua na hakuwa katika zile groups niko ndani yake, lakini kupitia kushare kwa mtu mmoja tukaweza kufikia watu kama wale. So wakati wote unaingia katika program, especially yangu, ni vizuri una share, tukaweza kufikia watu wengi. Mimi ni nabii, na mimi pia I carry the apostolic grace, na pia mimi ni mwalimu, na ndio maana siku ya leo nataka kufunza ndio watu wakaweza kuelewa. Unajua Ndila, I can go deep, lakini ukikosa haya maarifa ya mafunzo, wakati mwingine unakosa visitation, na ndio maana kila prophetic word lazima ikaweze kuzalishwa. Every prophetic word lazima ikaweze kuzalishwa, ndio watu wakaweze kupokea pia what we call the fruits, matunda ya kinabii, matunda ya kinabii. So Biblia inasema ya kwamba na akaelezwa jinsi ambavyo alielezwa mfanye kazi wa Abraham, na Biblia inasema ya kwamba akaambiwa ya kwamba Mungu atakuwa pamoja na wewe. Ninaongea kuhusu inquiring from the Lord, hata mambo kidogo sana kama ya ndoa. We ni dada unataka kuolewa, we ni ndugu unataka kuoa, ni vizuri ukaweza kuuliza Mungu ya kwamba is it the right time for me to get married? Is it the right time for me to get married? Na wakati unaolewa na unaoa, unauliza Mungu for divine direction. Ukaweza kuuliza Mungu, nitaenda kwa njia gani na nitafanya nini? Mambo kidogo sana ya kuweka biashara. Unaweza kuwa na capital ya 50,000, 100,000, lakini vizuri sana pia kuuliza wasia wa Mungu. Ukaweza kuuliza mawazo ya Mungu. You inquire from the Lord. Ukaweza kumuuliza Mungu, kwa sababu ninasikia wakati wangu wa kuweka biashara umefika, nitaweka biashara gani? Na tutapata ya kwamba kuna watu wanaweka biashara zile ambazo zote zimewekwa na watu, kwa sababu uliona dada yako ameweka kibanda, unaweka kibanda. Uliona ndugu yako ameweka duka, unaweka duka. Na unaona ya kwamba kwa sababu ya ile unamalizia vibaya katika ile kazi, unamalizia vibaya katika ile biashara. Naona mtu anasema thank you so much, may God bless you so much. So it's always good to inquire from the Lord. You seek the mind of God in whatever that you are doing, in those very small things. Yale mambo kidogo sana, it means a lot, my brothers. It means a lot, my sisters, once we inquire from the Lord. And I pray today in the name of Jesus, may God give you grace to always inquire. I can see so many people. Naona kuna watu hapa munaamini Mungu kabla ya December ya kwamba akaweza kuingilia kati katika maisha yako. All that you need to do it is to inquire from the Lord. Ukaweza kumuuliza Mungu, now what am I going to do? I want to prophesy to some people here, and I want to speak to you now. If you inquire from the Lord, our God Almighty Ndile Ndila is going to give you divine direction. Ya kwamba kuna nafasi ya kiungu na kuna mwelekeo wa kiungu ambao Daudi alitumia sana mambo madogo sana. Hebu sikiza hapa. Biblia inasema ya kwamba katika 1 Samuel chapter number 24. Now when Saul returned from pursuing the Philistines, he was sold, not that one. I wanted to 1 Samuel chapter number 23. The Bible says they told David, saying, "Behold, the Philistines are fighting against Keilah and are plundering the threshing floors." Verse 2. So David inquired of the Lord, saying, "Shall I go and attack the Philistines?" And the Lord said to David, "Go and attack the Philistines and deliver Keilah." Hebu sikiza hapa. Biblia inasema ya kwamba Daudi akaelezwa ya kwamba Keila, it was one of the cities ambazo zilikuwa zimezunguka Yerusalemu. Na Biblia inasema ya kwamba wakafika kiwango wakavuna, na wakati walivuna, nao maadui the Philistines wakaenda kuinvade Keila. Daudi akaambiwa ya kwamba Keila iko katika hatarini, iko katika hatarini. I want to prophesy to somebody here ya kwamba once you inquire from the Lord, God Almighty is going to make a way for you in the mighty name of Jesus. There are people I can see spiritually right now as I'm speaking. There are people I can see spiritually. You are really undergoing through very tough times. Just inquire from the Lord. That divine direction, it is with the Lord. That divine direction, it is with the Lord. And God Almighty is going to bring about healing over your life in the mighty name of Jesus. I repeat again that there are people today who are undergoing very hard times. Ndila, Ndila. There are people today, and Ndila, I told you again and I'll tell you again, ya kwamba I see the Lord opening gates and doors for your life. There are gates and doors for your life that, Ndila, God is opening. The financial gates over your life. The financial gates over your life. And Ndila, hear me and hear me very well. Because of the Lord, God is going to manifest His glory and power over your life. And Jehovah Father is going to make a way for you in the mighty name of Jesus. And Ndila, listen to me. Within a very short time, you are going to see the Lord in the mighty name of Jesus. And I see God opening that door for you, Ndila. Reinhard Kalani. Reinhard Kalani. I want to prophesy to you again, my son Reinhard Kalani. Ya kwamba before the end of this year, before the end of this year, Reinhard Kalani, can you hear me? Before the end of this year, Karani, God is going to wipe your tears. I hear the Lord saying He's going to wipe your tears in the mighty name of Jesus. That Jehovah Father, the Lord that I serve, He's going to wipe your tears. Ya kwamba huu mwaka, Karani, umekuwa ni mwaka wa kilio. It has been a year whereby you have undergone through tough times. Ya kwamba kumekuwa na blanket katika maisha yako. Kumekuwa na evil covering katika maisha yako. And what you have been going through, Karani, is a result of an evil altar that was raised against your life. But I hear the Lord saying that God Almighty is going to wipe away your tears. There are tears the Lord is going to wipe in the mighty name of Jesus. There are tears the Lord is going to wipe in the mighty name of Jesus. Before the end of this year, Karani, this is your prophetic word that God Almighty is going to wipe away your tears in Jesus' mighty name. Jehovah is going to wipe your tears, Karani, in the mighty name of Jesus. And I see somebody, kuna mtu ambaye ananitazama. I see the Lord, I see somebody who is watching me and is asking me, how long shall I wait? Ya kwamba you have been so faithful to God that you have served the Lord, but your family is not stable. Your family is not stable. Your family is not stable. Ya kwamba there have been a lot of hullabaloos in your family. I hear the Lord saying, your waiting is over. Your waiting is over. That God is going to send an angel over your life and the kind of the invisible battles ambazo umekuwa ukipigana we mama. Huyu mtu naongelesha ni mama, ya kwamba kuna vita umekuwa ukipigana katika familia yako. They are called invisible battles. They are called invisible battles in a way that your family, it has been full of tears. Familia yako hakuna amani. There is no peace in your family. I hear the Lord saying, those invisible battles, God Almighty is going to send angels. And God Almighty is going to send angels. How he did in the life of Joshua. And God Almighty is going to give you victory in the mighty name of Jesus. Are you there? If you are there, tell me amen. Because I'm speaking to you. Ya kwamba in your family setup, there are these invisible battles ambazo umekuwa ukipigana. You have been fighting. Vita ambazo hauelewi zinatoka wapi. Vita ambazo huelewi zimetoka wapi. Kama mimi nabii wa Bwana na nimekuja kukutabiria katika jina la Yesu Kristo. Umejaribu kusort out things with your husband. Umejaribu kusort out things with your husband and nothing is working out. I hear the Lord saying that your time has come. God is going to send angels. May God send those angels even today in the mighty name of Jesus. And your waiting is over in Jesus' mighty name. And you're going to receive grace of excellence. I repeat again, you are receiving the grace of excellence over your life. And your life will never be the same again in Jesus' mighty name. So the Bible says, so David inquired of the Lord, saying, shall I go? Shall I go? Shall I go? So it's always good, ni jambo la muhimu sana when we inquire from the Lord, when we inquire from the Lord and we ask the Lord this question, Shall I go? Shall I start my business? Shall I start my family? Shall I go? And David was inquiring from the Lord, ya kwamba Daudi akawa anauliza kutoka kwa Mungu. And he was asking the Lord, shall I go? It's always good to ask the Lord, shall I go? Ni vizuri kumuuliza Mungu, nikaweze kwenda ama nifanye namna gani? Watu wengi siku ya leo, nimetabiria watu watatu ya kwamba Dila nimekutabiria, Karani nimekutabiria, na pia nimetabiria mama ambaye amekuwa akipigana na invisible battles. Na ni vizuri kumuuliza Mungu, shall I go? Shall I go? So David was asking the Lord, shall I go and attack this Philistine? So shall I go and start this business? Shall I go and begin this family? Shall I go and do ABCD? So it's always good when you ask and inquire from the Lord. Kwa sababu hao mambo yanaonekana ni madogo. Katika ulimwengu wa roho ni mambo makubwa sana. Ni mambo makubwa sana, makubwa sana. Kuna watu wengi walianzisha hata ministries, wakaanzisha makanisa bila kumuuliza Mungu. Na ni vizuri kwa sababu Mungu atakupatia jawabu mbili ama tatu. God will always tell you yes or no or wait. I repeat again, ya kwamba zile jawabu utapokea kutoka kwa Mungu, when you inquire from the Lord, they are just three. God will give you three answers. God will always give you three answers. Number one, he will tell you yes. Number two, he will tell you no. And number three, he will tell you wait. And there are people even today, they are still waiting. And what David would say, I patiently waited for my God. I patiently waited for my Lord. Because delay is never denial. I repeat again, delay is never denial. Delay is never denial. So when the Lord will speak to you and God will tell you wait, it's always good to wait. When you inquire from the Lord and God tells you go, you should go. When you inquire from the Lord and God tells you no, you should just be convinced, contented with that answer. Kwa sababu Mungu sio kila wakati, kwa sababu kuna wakati tunaenda kwa Mungu, tukitaka tu Mungu atuambie sasa enda. Hata wakati unaenda katika, how do we call it? Katika how do we call, traffic lights, kuna kuanga na green. Green inasema enda, kuna kuwa na yellow ambayo tunaita amber inasema wait, na kuna ambayo inakaa red, red inakaa stop. Hivyo ndivyo Mungu operate. So David asked from the Lord, and David inquired from the Lord, and the Lord said to David, go and attack the Philistines and deliver Keilah. So, once you get confidence from the Lord, and once you receive the strength from the Lord, and once God answers you, at this during time, David has answered. He has received an answer from the Lord. And the Lord has told David, you just go. And I have given you victory in advance. And I pray today in the name of Jesus, those who are just looking at me and those who wait upon the Lord, I pray may God give you victory in advance in the mighty name of Jesus. Na wale ambao mnanisikiza, hebu nisikizeni. Share this program to more than 40 groups. At the end of this program, nitakuwa natabiria watu. Nitakuwa natabiria watu. Nitakuwa natabiria watu. Nikiwaeleza jinsi ambavyo Mungu anasema katika maisha yao. Kwa hivyo niruhusu kwanza nikaweza kufunza. Baada ya kufunza nitawatabiria what the Lord is speaking and what the Lord is saying in the mighty name of Jesus. Verse 3, the Bible says, But David's men said to him, Behold, we are afraid here in Judah. How much more then if we go to Keilah against the ranks of the Philistines? So you should not so much trust men. Ya kwamba wale ambao mnanisikiza, jana nilipost nikasema ya kwamba there are battles that are not worth fighting. Ya kwamba there are battles that are not worth fighting. There are battles that you should just listen from the Lord. There are battles that you should just seek the face of God. There are battles that you need just to seek the presence of God. Not every battle is worth fighting. I repeat again, not every battle is worth fighting. Na ndio maana utaona ya kwamba Daudi wakati Absalom alisimama kuinuka kinyume na Daudi. Biblia inasema ya kwamba Shimei akawa anatukana Daudi. Akawa anatukana Daudi Shimei.
Lakini Mungu akaambia Daudi ya kwamba haustahili kupigana na Shimei, na Daudi akaelewa ya kwamba Shimei inawezekana anatumika tu, anatumika tu kulaani Daudi. So that means ya kwamba sio kila vita, not every battle, sio kila umbwa inabweka unastahili kuchukua umbwa, unastahili kuchukua jiwe na utupie kila umbwa. Not every battle is worth fighting. I repeat again, there are battles in this life. Kuna vita zingine katika hizi haya maisha, God has given you victory, and those battles belong to God. And those battles belong to God. And I therefore pray in the name of Jesus, may God give you success in every battle that you're going through. In Jesus' mighty name. I repeat again, may you receive success in the mighty name of Jesus. May you succeed in whatever that you are doing in Jesus' mighty name, because victory belongs to God. I repeat again that victory belongs to God, and the Lord that we serve, this God will give you success in the mighty name of Jesus. If you just lead and if you just desire to always inquire from Him in Jesus' mighty name. And David asked, Biblia inasema wakati Mungu alimpatia ushindi, akaenda akauliza wale marafiki wake, akauliza ya kwamba should I go? Marafiki wakamwambia no. Kwa sababu nini? Kwa sababu zile vita tunapigana ni zaidi ya uwezo wetu. Hebu nisikize siku ya leo, kuna mambo katika maisha haustahili kuuliza hata mama yako, haustahili kuuliza hata baba yako. Mimi kama pastor, sio kila kitu nauliza washirika wangu. Mimi ni mtu ambaye naulizanga Mungu sana. Eh? I think my weakness, it is to consult from the Lord. And any time I've inquired from the Lord, God has given me definite answers. And Jehovah Father has given me direction. And there are many times I've asked from the Lord. Na kuna mambo mengi Mungu amenieleza, kwanza tulia. Kuna mengine Mungu ameniambia enda, na kuna mengine Mungu ameniambia usifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama huu mwaka in this church tulikuwa na fund drive kubwa ya kujenga kanisa, na wakati vita ziliinuka, nikauliza Mungu tufanye namna gani? Nikauliza washirika wakaniambia, we pastor, tujijaze, wacha tukajenga kanisa. When I asked the Lord, Mungu akaniambia, my son, don't dare. My son, don't dare. Because there are times that God will not speak the mind of God, the mind of people. There are times that God, because God is God by himself. I repeat again that God is God by himself. There are decisions that you will make, na zile decisions hazitafurahisha watu wenyu, hazitafurahisha dada zako, hazitafurahisha ndugu zako, lakini umesikia kutoka kwa Mungu. Na hakuna kitu nzuri haya maishani kama wakati you hear from the Lord. Hakuna kitu mzuri, kwa sababu Mungu ndio uwezo wako, Mungu ndiye nguvu zako, Mungu ndio kila kitu. Kuna uamuzi utafanya mbele ya wanadamu itaonekana ni upumbavu, lakini mbele za Mungu itakuwa ni nini? Itakuwa ni nguvu, ni nguvu za Mungu. So my prayer today ni kwamba may we receive the spirit to always consult from the Lord and always inquire from the Lord in Jesus' mighty name. Kwa sababu wakati Daudi alimuuliza Mungu, Mungu alimwambia nenda, na wakati alikuja kuuliza hawa majeshi wake walimwambia haiwezekani. So ni wewe ukaweze kuelewa, utafuata Mungu ama utafuata wanadamu, utafuata Mungu ama utafuata wanadamu. Mimi kama Apostle Wisdom, I have purpose to follow God. I have purpose to follow God. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba I have decided to follow Jesus and no more turning back. Ya kwamba when you inquire from the Lord, God will give you divine instructions. There are times that God will give you divine instructions, and there are times that God will tell you, because you have inquired from me, this is what you are supposed to do. This is what you are supposed to do. There are people in the Bible, watu kama akina Elisha, when they were told ya kwamba the city Jericho, ya kwamba mambo haiko sawa, they inquired from the Lord and God was able to give them divine instructions, divine instructions. Because when you inquire from the Lord, you receive divine direction and divine instruction. I pray today in the name of Jesus, may God Almighty, in that situation that you are going through, may God give you divine instructions. May God give you divine instructions. There are times that God told Joshua ya kwamba wale ambao ni manabii, the priest, wakaweza kusimama katika mto Jorodani wakiwa na the Ark of Covenant, na njia itatengenezeka. When you receive instructions from the Lord, when you receive instructions from the Lord, in other words, ni Mungu anakupatia an assurance ya victory, an Assurance ya victory. Nimeona watu wengi wamemalizia vibaya kwa sababu walienda kuulizia watu, hawakupokea kibali mbele ya Mungu, hawakuweza kuuliza Mungu. Hebu nisikize mtu wa Mungu, kama kuna nguvu ambazo kila mwanadamu anaweza pokea ni wakati ambapo you inquire from the Lord. Kama kuna nguvu utapokea kutoka siku ya leo ni wakati you inquire from the Lord. And I pray today in the name of Jesus, may God Almighty give you grace to always inquire from him. Nimehubiri zaidi ya miaka 10 na ile kitu mimi imenisaidia kama Apostle Wisdom, na nimeoa zaidi ya miaka 10 katika ndoa, na nimepitia matatizo mengi, nimepitia mambo mengi kutoka kwa watu niliamini, watu wa karibu na watu wa mbali. Lakini kama kuna kitu imenisaidia ni wakati ambapo I inquire from the Lord. Ni wakati ambapo I inquire from the Lord, because God will never mislead you. Ya kwamba Mungu, God will never mislead you. God, because you are son, he will never mislead you. He will always give you instructions and what you are supposed to do. Wakati familia ni nzito, things are not working well in the family, just inquire from the Lord. God will give you instructions. God will give you instructions. Nimekuwa nikisoma andiko tu saa hii katika 1 Samuel chapter number 25, wakati Abigaili amerudi na akaambiwa na Nabali bwana yake what he has done. Zile vitu Abigaili anafanya, it must be instructions from the Lord. It must be instructions from the Lord. It must be instructions from the Lord. And I want to plead with you today ya kwamba usiwahi choka kupiga magoti na kumuuliza Mungu, sasa nifanye nini? Biblia inasema ya kwamba Daudi akauliza Mungu, sasa nifanye nini? Ha? Mungu atakuelezea kupitia ndoto. Mungu atakuelezea kupitia maono. Mungu atakuelezea kupitia manabii. Mungu atakuelezea kulingana na jinsi ambavyo anataka. Maana zile njia Mungu anataka kutumia, yeye mwenyewe tu ndizo atatumia. Kuna wakati nimekuwa so much discouraged na nikauliza Mungu, what am I supposed to do? Na nikiwa tu katika mtaa nikitembea, nikiwa mtaa tu nikitembea, nikasikia mtu amenisimamisha na akaniambia, Apostle Wisdom, let us share the word of grace. Na wakati aliongea lile neno, nikasikia ukweli, huyu mtu ametumwa na Mungu. Ni venye hakujua ametumwa na Mungu. Na mimi hiyo njia Mungu anatumia sana katika maisha yangu. Na kuna wakati pia hata nimesikiza nabii akihubiri, jinsi ambavyo ninahubiri, na nikasikia nabii akisema unastahili kufanya ABCD, ya kwamba kuna mtu, kuna mambo anapitia ABCD, na Mungu anasema hii. Na wakati nilitii vile, nikaona Mungu amenisaidia sana. Nikaona Mungu amenisaidia sana. Maana kuna wakati Mungu atakueleza. Hebu sikiza hapa. Kuna watu wanakuja kwa ofisi yangu, wanakuja nikaweza kuombea, wanakuja nikaweza kuombea. Maana kazi yangu ni kuombea watu. Ha, wengine wako Dubai, wengine wako Dubai. Kuna mtu aliniuliza swali akaniuliza, what am I supposed to do? What am I supposed to do? Na kama uko mahali hapa, ningetamani ukaweza kushare your testimony. Nikamweleza nipatie 1 hour nikaweze kuomba, nisikie Mungu ananiambia nini kulingana na kesi yako. Kwa sababu hata sisi wachungaji hatunanga answers direct. Ha? Kuna wakati utakuja kwangu niulize ya kwamba nabii wa Bwana, napitia ABCD. What am I supposed to do? Ha? Wakati mwingine nitakwambia nipatie siku 2 nikaweze kuomba. Nipatie siku 5 nikaweze kuomba. Mimi sio Mungu, mimi sina direction yako. Lakini kuna wakati Mungu atanisaidia na kuna wakati Mungu ataniongoza nikaweze kukuelekeza kulingana na mapenzi yake. Sasa ni wewe utatii ama usipotii. Sasa mpira inakuwa ni pande yako. So kuna huyu dada aliniambia, man of God, nataka ile answer ambayo utanipatia immediately saa hii. Na hiyo answer mi mwenyewe nitaitii. Mi mwenyewe nitaitii. Nikamwambia I don't have an answer. Nipatie tu dakika 30 or 1 hour nikaweze kuuliza Mungu anasema nini katika maisha yako. Kwa sababu pia manabii kuna wakati, kuna kiwango Mungu tusaidia. Tunauliza Mungu katika kesi yako anataka namna gani? When I came back to her story, when I came back to her case, God gave me a very different instructions. Maana alikuwa anasema hii na mimi nikamwambia hiyo Mungu hajaniambia, because I'll never tell you what the Lord has not told me, but I will always tell you the mind of God. Na ndio maana utasikia mtu kama Ezekieli, mtu kama Jeremiah angekuja kwa watu anawaambia thus says the Lord, ya kwamba Mungu anasema hivi, thus says the Lord. Na mimi nahisi leo Mungu akinisaidia na akinieleza ya kwamba kuna watu hapa shida zenyu, what you need to do Just inquire from the Lord. Tafuta siku 3 za kuomba. Kuna mtumishi wa Mungu alikuja kwa ofisi yangu na akaniambia ministry imekuwa mzito sana, na akaniuliza, "Apostle, what am I supposed to do ndio ministry yangu Mungu akaweza kuinua mara tena?" Na nikamwambia nipatie 15 minutes. Nikamwambia toka kwa ofisi, nikaweza kuuliza Mungu, nikaweza kuuliza Mungu on your behalf. Na ndio maana utasikia ya kwamba Daudi alikuwa anaambia Abiathar, alikuwa anaambia Abiathar ya kwamba nipatie the ephod ndio nikaweza kuuliza Mungu anasema nini. Na wakati aliichukua na akauliza Mungu anasema nini, God would give him direction. So mtumishi wa Mungu nikamwambia, just give me 15 minutes, I need to consult from the Lord, maana hii kesi umeniletea ni kesi nzito sana. Kesi ya ministry sio kesi ya kuchezea. Kesi ya ministry sio kesi ya kuchezea, maana kuna wakati alikuwa juu na saizi ako chini, na nikasikia Mungu akiniambia hii ya kwamba akaweze kwenda maombi siku 3 na akaweze kuinua dhabihu tu ya 7,000, dhabihu ya 7,000. Wakati mwingine sipendi kutaja pesa, maana kuna wakati pia Mungu anatajanga pesa. There are times that God will tell Gideon ya kwamba nipatie ng'ombe, nipatie bull. Nikaambia mtumishi wa Mungu, what you are supposed to do, wewe fanya hivi, enda maombi siku 3, na ukiwa katika maombi uinue dhabihu ya 7000. Sikumwambia nipatie mimi, hapana. Nilimwambia Mungu atamsaidia mahali ambapo atatoa ile dhabihu, na akiwa mlimani Mungu akamsaidia, akamweleza akaweze kutuma katika mimi ambaye Mungu aliongelesha. Na baada ya miezi kadhaa Mungu akamkumbuka na ministry yake akaipigania, na siku ya leo tunaongea na nyinyi, Mungu amemsaidia. So wakati ambapo unaobey what we are calling divine instructions, when we obey divine instructions and we inquire from the Lord, we are given victory. Assurance yetu inakuwa ni ushindi. Assurance yetu inakuwa ni ushindi. Nimeona watu wamemtafuta Mungu sana katika milima na Mungu hajaongea, maana sio lazima Mungu akuongeleshe. Wakati mwingine atatumia nabii, wakati mwingine atatumia marafiki wako wa karibu. Kuna zile njia Mungu hutumia ndio akaweza kuleta ujumbe ndani ya maisha ya wanadamu. Lakini hebu nisikize hapa, Biblia inasema ya kwamba Daudi akauliza ndugu zake, wale ambao walikuwa the armies, na wakauliza Chelidi, bado niko ndani ya program, nimekuwa katika maombi, hebu nitafutie kitu naweza kula. I feel hungry, I don't know why. Yeah, nitafutie fruits. Uko na pesa ama nikupee pesa? Ni sawa. Nakuuliza tukiwa online, eh? I feel hungry. Watu wa Mungu, nasikia njaa, nimekuwa katika maombi. Na pia si unitumie your prayer request pia nikaweza kukuombea. I feel weak. I'm seeking God. Na nauliza tu Mungu maswali kadhaa. Nataka Mungu anipatie mwelekeo. Kuna mwelekeo fulani I need from the Lord. Pia ukaweza kuniombea ninapokuombea katika jina la Yesu Kristo. So Daudi akauliza, nikienda Keila nitashinda hii vita? Na Mungu akamweleza utashinda. Na Biblia inasema ya kwamba verse number 4, then David inquired of the Lord one more, and the Lord answered him and said, "Arise, go down to Keilah, for I'll give the Philistines into your hands." Ya kwamba kuna watu siku ya leo, kuna watu siku ya leo, all that you need is divine directions. You need divine directions. You need divine directions. You need God to give you grace. You need God to give you grace. My daughter Grace Maina, you need God to give you grace. Kwa sababu mambo mengi watu wanafanya, hebu nisikizeni watu wa Mungu, na unapata hawaja succeed ni kwa sababu waliongozwa na akili zao, waliongozwa na experience yao, waliongozwa na watu. Hakuna kitu kibaya kama kuongozwa na mtu ambaye hana Mungu. Nikaweza kurudia tena ya kwamba hakuna kitu kibaya kama kuongozwa na mtu ambaye hana Mungu. Mnaweza kuwa mnasumbuka na mtu, lakini huyo mtu ako na Mungu, so mko na assured ya kwamba by the end of the day you are going to succeed. Guti undu muru njokere na Gikuyu ta gubuata mundu utari na Ngai. Mundu utari na Ngai no agutobokia irima-inĩ rĩrĩa ũtangĩhota kuma. No gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũbuata mũndũ wĩna Ngai. Ona mũngĩthĩnĩka, Ngai nĩ akoragwo amũhete success, na Ngai nĩ akoragwo amũteithĩtie na akamwĩra nĩ ũkũhotana.
You are going to succeed. You are going to succeed. So Daudi akauliza Mungu mara ya pili na akamuuliza ya kwamba nikaweze kwenda, kwa sababu inawezekana mara ya kwanza hakuwa deeply convinced katika moyo wake. Watu wa Mungu nisikizeni, yale mambo makubwa na yale mambo madogo, ushindi ni Mungu hupatiana, ni ushindi ni Mungu hupatiana, na usiingie katika jambo bila kuuliza Mungu. Hata basi zingine na matatu zingine, unatoka hapa unaenda Nairobi, unaenda Nyeri Nanyuki, ama mahali ambapo utaenda, ni vizuri pia unauliza Mungu, hii matatu ambayo ninaingia itanifikisha salama? God will always speak, kwa sababu Mungu hakuangi mbali jinsi ambavyo tunafikiria. Our God is always here with us. He is God Emmanuel. Emmanuel means God with us. Asante sana. Oh my God. Wow. Asante. Hey, asante. That is so encouraging. So, what am I trying to say? Nataka kusema ya kwamba ni vizuri kumuuliza Mungu for direction. Hata hayo mambo unaona ni madogo, muulize tu Mungu. Hata hayo mambo unaona ni madogo. Kuna wakati nimefanya mambo mimi mwenyewe nikashindwa. Nikaanzisha jambo likawa halina ushindi, kwa sababu niliangalia ushindi wa kwanza, nikakompare hili jambo na lingine nilifanya, nikaona nikifanya na hii njia nita succeed hata zaidi, lakini badala ni succeed, hata kile kiwango nilifika wakati wa kwanza, wakati wa pili sikufika, kwa sababu niliona kama ni automatic. Lakini wakati nilienda kwa Mungu nikamuuliza ni kwa nini sikuweza kufika kiwango fulani, naye Mungu akaweza kunisaidia na akaweza kuninenea na akaniambia ni kwa sababu my son, ni kwa sababu ulinizoea na hukuniuliza ile njia ambayo unastahili kufuata. Hebu nisikize watu wa Mungu, ni vizuri sana kumuuliza Mungu, ni vizuri sana kumuuliza Mungu. Hata wakati unagonjeka, uliza Mungu, hii magonjwa inatoka wapi? Na Mungu atakupatia solution. Sio kila magonjwa inahitaji dawa. Kuna magonjwa mengine Mungu amekuweka tu pending, ndio akaweza kukuongelesha, ukaweza kusikia venye Mungu anataka na wewe. Kuna watu wengi sana, najua watu wameitwa na Mungu, najua watu wengi wameitwa na Mungu, walipatiwa attack na Mungu mwenyewe. Kuna watu wanauliza, kwani Mungu anaweza kuwa attack? Ni ukweli, Mungu anaweza kuwa attack. Soma 1 Samuel chapter 16 verse 14. 1 Samuel 16 verse 14. Biblia inasema an evil spirit from the Lord ilikuwa inakuja ina attack Saul, kwa sababu kuna assignment. Mungu amejaribu kukuita hauitiki. Mungu amejaribu kukutuma hauendi, hausikii sauti ya Mungu. So kuna wakati Mungu atagonga mkono wako, wengine mkagongwa mguu, wengine mkagongwa kichwa, ndio ukaweze kutulia usikie Mungu. Na wakati uko kile kiwango, sio kiwango ya kunugunika. Ukitaka kuelewa haya maneno naongea, uliza Jona. Mungu alikuwa malize the whole ship kwa sababu ya Jona, kwa sababu anapotea na Mungu anataka Jona aende Nineve, lakini yeye Jona anaenda wapi? Anaenda Tarshishi. So that means ya kwamba Mungu akaattack meli mzima, na ndio utaona wale ambao walikuwa ni heathens wakauliza, wakachukua saka, wakauliza, walikuwa wanataka kuuliza Mungu ni nini kinaendelea. So watu lazima wafike kiwango ya kuuliza Mungu. Usiwe mwepesi wa kuendea mara moja, usiwe mwepesi wa kuendea Panadol, usiwe mwepesi wa kunywa dawa za homa. Wengine mnakunywa dawa za malaria na shida hauna magonjwa. Hapana, hiyo ni attack na haijatokana na shetani. Kuna wakati inatoka na Mungu, kwa sababu Mungu angetamani kukutumia lakini hauko tayari. Mungu anakuweka injury mahali, na ndio maana aliweka hata mtu anaitwa nani, Paul in the Bible, akawekwa injury, akawekwa thorn in the flesh, akawekwa thorn in the flesh. Ndio Mungu akaweza wakati Paul anaenda ile njia Mungu hataki, anaguza ule mwiba, ndio Paul akaweza kurejeshwa katika njia. So katika kila situation ni vizuri sana kumuuliza Mungu. We are living the days of grace. That is very true. But it is always good to consult from the Lord. It is good to inquire from the Lord. It is good to ask the Lord, if this direction ambao ninapitia, is it in accordance to your will? Is it in accordance to your will? Because the will of the Father will always prevail by the end of the day. By the end of the day. So watu wa Mungu, as I come to the end of this program, nitarudi tena I think kitu saa 11. Ni vizuri sana tukaweza kuseek and inquire from the Lord. Inquire from the Lord. When you inquire from the Lord, you will never miss your blessings. When you inquire from the Lord, you will never miss your visitations. When you inquire from the Lord, hautachukua nafasi kubwa sana. Ha?
When you inquire from the Lord, you receive direction. When you inquire from the Lord, you receive instructions. When you inquire from the Lord, you are assured of the victory. Because God will tell you, just wait. Kuna watu saizi wako na miaka 25 wanataka kuolewa. Wacha kuolewa kwa sababu ya miaka. Uliza Mungu kama wakati wako umefika. Kuna watu saa hii mmelazwa katika mahospitali. Wacha kudungwa mashindano na kila kitu. Kuna wakati mimi nilikuwa mgonjwa na nikauliza Mungu, ni kwa nini mimi nimelala hospitali? Naye Mungu akaniambia ni kwa sababu kuna watu mbele yako, kuna watu wawili walikuwa mbele yako. Hiyo vita unapigana, kuna watu wawili walikuwa mbele yako. Mmoja alikufa kwa kansa na huyo mwingine alikufa tu kwa mambo ya dunia. So wewe umepokea kile kiwango, umeingia katika nafasi yao. What you really need to do ni uombe hata zaidi. Na ndio maana hata wakati huu nimewambia kwamba niko katika maombi, kwa sababu ni vizuri kumuulizanga Mungu, kwa sababu ninapitia haya Mungu, shida yangu ni nini and what am I supposed to do? Shida yangu ni nini na nastahili kufanya nini? So ninapomalizia nikwambia kwamba always inquire from the Lord, and God Almighty will give you grace and give you direction, and Jehovah Father will give you divine instructions on what you are supposed to do. Naongea na mtu ambaye ananisikiza. Kuna jambo unapitia nzito sana na kuna mambo unahitaji Mungu akutendee. Nipigie simu, tuomba pamoja na wewe. Mungu atanisaidia. Mungu atanisaidia. Kuna watu wengi sana Mungu amenisaidia kuwasaidia. Wengine wako Dubai, wengine wako Qatar, everywhere. But the grace of God has always proven the grace of God has always proven to be good to me. So Mungu akubariki. Kuna hiyo namba on your screen, 0728 048 283. Kupitia hiyo namba pia tuma sadaka yako na Mungu atakubariki. Tuma hiyo sadaka na Mungu atakubariki. Tukutane tena. Program zetu zimerejea usiku kutoka saa 2 by the grace of living God. May God bless you so much. Tuma sadaka yako, neema ya Bwana iwe pamoja nawe. I bless you in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit I pray. Amen. Wale ambao mnaingia, just seek or inquire from the Lord. Tuma hiyo sadaka, Mungu akuinue, neema ikubebe. Amen.